Jamani, tarehe 26 mwezi wa 6 ilikuwa ni maadhimisho ya kimataifa kuhusiana na kupinga swala zima la madawa ya kulevya, na nchini kwetu pia tuliadhimisha, na ndio maana leo tumekuja na hii mada Masai maalum kabisa.
Ndio.
Tunafahamu jamani, madawa ya kulevya ni katika vitu ambavyo vinapingwa vita dunia nzima, kwa sababu inapigwa vita yana, kwa sababu kwamba athari zake zinaonekana ni kubwa sana.
Inapigwa vita.
Sasa nataka kujua aina mbalimbali za madawa ya kulevya. Inawezekana tunazungumzia madawa ya kulevya, lakini hata sisi Watanzania wengine hatujui haya madawa ya kulevya hasa ni yapi. Tunafahamu jamani madawa ya kulevya ambayo tunayazungumzia
Kuna kokeni,
Kuna cocaine, dada anasema, mwingine
Heroin, si heroin, si
Kuna Haruni,
heroin, si
heroin.
zinaitwa heroin.
heroin,
Bange.
Bangi, kaka anasema kuna wengine wanakataa eti bangi sio madawa ya kulevya.
mirungi, mirungi,
Mirungi, dada.
Mi naijua hiyo cocaine na heroin basi.
Kwa hiyo watu wengi tunafahamu cocaine, heroin,
Na heroin.
Bangi.
mirungi na bangi.
Na bangi tuseme.
bangi nayo,
Masai, wewe unajua nini?
Ndio ambavyo viko
Ugoro.
Najua hata ugoro
yani vinajulikana kwa sana.
Ugoro sio.
kwa vile unavuta wewe
Sio kabisa hiyo. Sio sikubaliani.
Hiyo haipo kabisa kwa sababu Masai anahusika nayo.
Hamna. Ndio, nisikia unga, mara kuna watu wanasema unga ni madawa ya kulevya. Lakini
unga.
unga.
tunasonga ugali naye kila siku.
Ah, sasa unga
Kama sio hivi.
Sawa.
ugali, unga sio ugali wa kupika, sio unga wa
Okay.
Ndio.
kupika.
Kumbe sio.
Masai amechanganya hapo, anasema hata unga kwa sababu tunasonga kila siku, lakini
Eti unga
Yeah.
tupate maelezo kuhusiana na janga la madawa ya kulevya nchini kwetu Tanzania kupitia Samandani.
Dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikitumiwa hubadilisha mfumo wa fahamu na kuleta mabadiliko katika fikra, katika hisia na katika tabia ya yule mtumiaji. Tatizo la dawa za kulevya kwa maana ya matumizi ni makubwa. Tafiti iliyofanyika katika mikoa 12 ya Tanzania bara imeonyesha kwamba waliohojiwa wengi walikuwa wanasema matumizi yanaongezeka, na hawa ni wale watumiaji pamoja na wale watoa huduma nao wamekiri kwamba tatizo linaongezeka. Na ukiangalia bangi ni dawa inayotumika zaidi ikifuatiwa na heroin, halafu inafuata na mirungi. Halafu uhalifu unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya nao umekuwa ukiongezeka. Vile vile kuna idadi ya hawa wauzaji wadogo wadogo hao nao imekuwa ikiongezeka. Athari anazozipata huyu mtumiaji mwenyewe, na anapata athari za kiafya, ndio kwa sababu anaingiza kemikali mwilini. Hiyo kemikali inaenda kuharibu mfumo wake wa akili, wa fahamu, na hivyo anapata matatizo ya afya ya akili. Anapata matatizo ya viungo muhimu katika mwili wake, mapafu, figo, moyo. Kwa hiyo yote yanakuwa katika hatari. Kwa wale watumiaji wa kutumia kwa njia ya kujidunga, uwezekano mkubwa wa kupata overdose au vifo vya ghafla huwa ni mkubwa sana kwa huyu mtumiaji. Matibabu yapo ya aina mbalimbali na kila mtu anaweza akaja na aina matibabu, lakini kwa Tanzania serikali imekuwa ikielekeza sana watu wa namna hii ni watu ambao wanastahili kupata tiba, kwa sababu hawa wameshaharibikiwa uwezo wao wa kufikiri, lazima wawepo na unasihi, yaani ushauri, ili waweze kujirudi na kuwa watu wa kawaida. Kwa hiyo zipo tiba aina ya methadone mathalan inatumika kumrejesha huyu mtu ili aweze kuwa na ubongo ambao umerudi katika hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea.
Haya jamani, tunaambiwa nchini kwetu Tanzania hapa bangi, heroin pamoja na amesema nini tena?
Ukinipa hiyo niseme itatoa maneno mbovu kwa sababu Kiswahili.
Yanayotumika ambayo tunatumia sana nchini Tanzania na mirungi ndivyo ambavyo vinatumika sana nchini Tanzania.
mirungi,
Jamani, tuwe makini na madhara ambayo yapo. Tunaona kuna watu baadhi ya mitaa huku Mwananyamala, kuna wapi kwingine Masai, Temeke,
Kuna Mwanamanyara, alafu kuna ndio
Kinondoni,
yani watu Kinondoni, dada anajua watu wameathirika sana.
Kindono.
Yani kuna wengine ndugu zetu, jamani, tusifiche, wadogo zetu, baba eti wewe mtani kwako hakuna vijana ambao unawajua wameathirika?
Na
Na haya madawa?
Nipo na vijana ambao kazi zao ni wanaendesha hizi bodaboda na nini, ni vijana wazuri tu.
Wenyewe hawajaathirika. Nani ambaye ana vijana wameathirika anaishi nao karibu atuambie hali ambayo anaona wako nayo. Dada.
Mi naishi Mburahati. Kiukweli kijana wapo vijana ambao tunaishi nao mitaani, yani kiukweli wanapata shida. Yani mfano unaweza kukutana na kijana anaweza kakaa hivi, yani kama amelala, haeleweki, yani hajitambui.
Haeleweki, anasinzia, haeleweki, anaumwa.
Analala mang'amung'amu
Ehe. Ehe. Unaona? Na wanadai kwamba ile hali imemkuta ndo amekaa hivi, na kishapata ile kidogo anakuwa mzima. Sasa tunashindwa kuelewa jamani, tunaenda wapi?
Hiki kitu kimeanza muda mrefu sana, lakini vijana ndio wanaathirika. Ndani ya familia baba mtu yupo, mama mtu yupo, lakini mtoto anaanza kidogo kidogo, matembezi yake, anaporudi, anapofanya shughuli zake, matokeo yake yule mtoto anaanza kubadilika. Lakini baba na mama ndio watu wa kwanza kuelewa mtoto wao anaathirika vipi.
Mamlaka husika inao uwezo wa kuchukua hatua na inafuatilia kwa kiasi kikubwa, lakini hawawezi kumfuata kila mtu tuseme mahali ambapo anaishi. Na ukiangalia especially kwamba sio kila kijana anatumia, wako wengine watu wazima ambao wanajitambua. Kwa hiyo kikubwa mamlaka husika kwanza iangalie chimbuko. Kwa hiyo serikali sio kwamba haishughuliki, inashughulika na inasimamia kwa kiasi kikubwa, lakini katika kushughulika kwao pia waangalie machimbuko.
Mirungi inalimwa wapi hasa? Tanzania kuna sehemu tunalima au ndio watu wanaingiza?
tunaingiza?
Na mirungi
Mirungi inaingia, lakini ipo ila Arusha sana sana.
Ipo Arusha, Meru huko.
Arusha, Meru.
Arusha.
Hii mimi inanichanganyza.
Lakini mlungi hauleveshi.
Ndio unafanya
Lakini umetajwa.
Lakini ni madawa ya kulevya, una madhara.
Ngoja, mlungi
Una
Mirungi una madhara.
tena ametaja
madhara, tena una madhara
una madhara.
milioni.
makubwa.
Sikiliza, mlungi mimi binafsi nilikula zamani, lakini
Baba sasa ndio tuambie hapa.
zamani mimi nilikula zamani sana, lakini sio sasa.
Enzi ya ujana.
Mlungi ni kitu ambacho kama wewe, kwa sababu mimi nilikuwa nasafiri safiri sana. Sasa wakati ule unaona mimi napokuwa nasafiri ile unakata unakula kusudi nini usipate usingizi.
Madereva. Sasa kitu unaona tayari kinakubadilisha.
Ni yani tayari.
Hauwezi ukasinzia, unakuwa
Unaona?
Tayari.
uko macho. Kwa mfano ukipanda treni kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, yani unaweza ukakaa macho mpaka unafika Mwanza.
Sasa hiyo haikuathiri, ilikuwa haikuathiri kweli jamani.
Upate tu usingizi.
Kwa sababu kuna saa muda mtu lazima upumzike.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kidogo kinakuchangamsha nini? Ile usipate usingizi.
Yaani mfano wake kama bangi, kwamba mtu hawezi kufanya kazi mpaka
Baba amejitetea hivyo Masai.
Kajitetea huyu.
avute.
Unajua mimi inanikumbusha siku moja na mimi nilipata kijiti moja nikatafuta. Sasa niko ndani ya nyumba.
Kumbe mko wengi.
Naanika suka hivi, natundika naona msumari unaama. Naama. Kumbe inzi. Kila nikiweka hivi, mbona msumari na hapa? Nikiweka hivi msumari na hapa, kumbe inzi. Tunateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Tujue kama na we ulianika suka kwenye msumari unayama, kumbe ni inzi ama namna gani. Tunateremsha abiria na tunapandisha tena abiria wengine Ngaraiko. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kwa mfano kama wewe huko mtaani kwenu, labda kuna watu wameathirika, unavyoona jamii inajitahidi kushiriki kupinga hayo madawa ya kulevya ama kuwanyoosha wale watoto ambao tayari wameshaathirika?
Hapana, yaani wapo wengi, lakini hapana, bado wanaendelea.
Watu wa kwanza ambao wangeweza kufaulu sana kupinga matumizi ya madawa ya kulevya ni wanajamii, kwa sababu wale wanaotumia madawa ya kulevya wanaishi katika jamii, kwenye mitaa yetu. Wengine wamepanga nyumba hizo hizo ambazo ni za watu takutu mitaani, na hata wakati fulani wanapovuta au wanapotumia ile madawa tunawaona, na ikitokea wakati fulani labda vyombo vya dola vinakuja labda kuwafuatilia, inawezekana kabisa wanajamii tunakuwa ni wa kwanza kuwaficha na kutoka jamani, wanakuja, kuna watu wanakuja huko. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kukimbia, wanapata mpenyo, wanakimbia. Lakini kama jamii ingeweza kusimamia na kupinga kwa hali na mali kwamba madawa ya kulevya yasitumike, ingewezekana sana. Na hata kwa mfano wanaolima hizi bangi wanapanda huko, tunayaona mashamba kule mitaani, yako vijijini huko, inawezekana kabisa watu wanayaona, lakini hawako tayari kwenda kutoa taarifa mahali husika, kutoa taarifa na kutoa ushirikiano wanapokuja kutafuta yale madawa, kutafuta watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya.
Kuwashtaki.
Kitu kama hiki mtu anakamatwa kabisa na anatangazwa mpaka kwenye redio, anaonyeshwa mpaka kwenye TV, kakamatwa na madawa ya kulevya. Mbona hukumu yake hatuioni wananchi? Kahukumiwa vipi huyu mtu?
Wanahongwa hela, wengine wakikamatwa na madawa ya kulevya wanahongwa hela, wanawaachia.
Wanaongwa hela, mtu yule anarudi.
Lakini wakimkamata ile madawa nao si inachomwa ama
Inachomwa iko wapi? Imeonyeshwa.
Baba anakuza iko wapi?
Sasa wanaokula kina nani kama wachomo?
Sasa jamani, Kuna jamii, kuna serikali. Nani hapa hasa wa kulaumiwa kuhusiana na swala zima la
Ujue
Kwa sababu
janga
mimi nina mada.
unachosema,
la madawa ya kulevya?
Ngoja ngoja kwanza.
Ehe.
tulivyosema mwanzoni kwamba jamii, hata walivyosema serikali, inawezekana wako sahihi. Sasa tujue baadaye serikali ni nani, kwa sababu wakati fulani tumekaa tunasema serikali, tunawatazama tu wale viongozi wa kule juu tu, wakati fulani tunasema watu wa mbali tu, lakini kumbe leo tumerudi kwamba tunasema kuna serikali pia za mitaa, yuko mwenyekiti wa kitongoji sijui nani toka kule chini, ambako wengine balozi nyumba kumi toka mwanzoni kule.
Lakini tuna viongozi ambao wako kwenye mitaa yetu.
Kwa hiyo tunachosema hapa, kama tungekuwa tumeanza kupigana toka kule mwanzoni, jamii nzima toka kule mwanzoni, mambo yangekaa vizuri. Tusingekuwa na sababu ya kuilaumu serikali inayosema sisi ambayo tunafikiri serikali kuu. Kumbe sisi kama hatuonyeshi ushirikiano kwa serikali kuu, yenyewe itafanya nini? Serikali kuu inasema jamani, tupige shida nani madawa ya kulevya, tufichue watu, sisi tunawaficha, wenyewe wafanye nini?
Manake ukisema tu hayo mambo ya serikali ndio yale yale, hata ukiona uchafu huutoi kwa sababu serikali.
Unasema
Serikali itakuja.
Itakuja
Ndio yale yale utakuta watu hawazibui mitaro, wanasema serikali.
kazi ya serikali.
Serikali ya mitaa ije kazi yake.
Sio wewe kwanza ni serikali wa kwanza.
Unaweza kwenda ukatoa taarifa yako, wakati mwingine haifanyiwi kazi.
Na unatajwa wewe kwamba fulani ndio
Ehe, eti nani kule, ehe.
Fulani fulani ndio mbaya. Si nimekwambia mara ya kwanza hapa. Fulani ndio mbaya.
unakwenda.
Na wenye majumba nimekwambia hivi ndio wanaweka watu wanaokula madawa ya kulevya. Ndio.
Na kikubwa
Nyumbani kwake, mtu nyumbani kwake uweze kukuta ndani kuna mateja kibao, uani kwake.
Sasa kwa
Umeona?
Hiyo inasikitisha sana hiyo.
nini jamii ambayo inazunguka inashindwa kuchukua hatua?
Nasikia mimi ninapoona pale vijana wangu wanaathirika sana, nitakwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi nakwenda bana, mimi nimekuja bwana, watoto fulani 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 hapa, tena watoto wa fulani hapa, watoto hawa hapa wanatutia aibu. Kwa hiyo mwenyekiti, nimekuja uitishe kikao ili kama kuna uwezekano wa kuonywa hawa watoto waonywe.
Ndio.
Sasa mwenyekiti atakachokifanya anaenda kuwaita wazazi wa wale watoto kabla nilivyomwambia mimi. Tayari kashaingiza nini? Chuki kwa upande wangu mimi.
Ndio, maana unaonekana wewe ndio mbaya. Si mimi nimeambia unaonekana mbaya mtaani.
Mimi ndio mchochezi, ndio kwenda kumwambia mwenyekiti. Sasa hapo serikali haijalaumiwa.
Na pata matatizo hapo.
Inalaumiwa. Janga ni kubwa na wanaoathirika sana ni wanajamii, ndugu zetu wa karibu, ni vijana wetu ambao tunategemea wao ndio waje walijenge taifa letu kesho. Lakini sasa wale ambao wana tabia za kuwaficha wazazi niseme, au wanajamii ambao mnajua mna vijana ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, wanapotafutwa na polisi mnakaa mnawaficha, tunazidi kufanya hili janga lienee jamani.
Kueneza.
Lakini pia serikali tusaidie sana tupate nini tunasema taarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la janga la madawa ya kulevya.
Ndio.
Itasaidia kwa kila mtu yaani kufikiria nafasi yangu iko wapi.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, andika kama nafasi yako iko wapi.